Karibu kwa mara nyingine tena kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, comment and share. Hapo utakuwa umetuunga mkono 100% Grand Lac 1 TV.
Leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 2025. Mapigano makali yanaendelea maeneo ya Kamanyola, maana Katogota imeshadhibitiwa tayari na Kaziba. Hivi tunavyoongea Kamanyola kimewaka 50-50. Upande wa kusini FARDC Wazalendo, upande wa kaskazini AFC M23. Huyo ambaye anaongea kwa sasa hapo ndio msemaji wa Wazalendo, na mnukuu, kwa sasa tunavyoongea tumeshikilia Katogota, kwa sasa tunavyoongea tumeshikilia Kaziba, kwa sasa tunavyoongea tumeshikilia upande umoja wa Kamanyola, katikati nyanja za milima. AFC M23 wameshikilia mjini kuelekea Diboda. Sisi kama wazalendo FARDC ambayo tumejitolea kwa kupigania nchi yetu kwa hali na mali, kwa jasho ya damu, lazima tukomboe mji wetu, maana mji wetu umekuwa umekaliwa kimabavu takribani miongo 3 sasa. Vita kila kukicha, wananchi wanauawa bila sababu, mama zetu wanabakwa bila sababu. Sasa leo ndiyo sehemu ya mwisho, kitajulikana nani kati ya wazalendo FARDC nao waasi ambao wako na nguvu ndio watapiga wenzao, ambao wako na nguvu ndio watashikilia maeneo. Maana Kongo ni yetu, Kongo ni moja, Kongo haiwezi kugabuliwa. Tumesimama kidete sisi kama wazalendo kwa kupigania nchi yetu kwa hali na mali. Hii unayoiona hapa ndiyo floor ya mwisho, tunajielekeza sehemu za mapambano, na hivi ambavyo tunaongea tunaenda sehemu za mapambano, na wengine wako njiani wanaenda. Lazima kieleweke. Vita imepigwana sana ya uchumi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila wananchi wa Kongo ni wamaskini. Watu ambao wanakula pesa ya Kongo ni wa kutoka nje. Hii imefika mwisho. Hapo vijana wanakula maembe, mange mkifarasa. Hamna mambo ya chakula nini, a ni ile kula kidogo kidogo tu safarini kwenye njia. Lazima kieleweke, tutafika mpaka mwisho. Hatuchokozi mtu, lakini tunapigania nchi yetu. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac TV. Grand Lac.